Tena vijana wetu, nyie ndio mnamhitaji Roho Mtakatifu kupita maelezo. Maana nyie mnatafutwa na wanasiasa, mnatafutwa na shetani, mnatafutwa na kila mtu. Kila mmoja anataka kuwatumia. Utatambuaje kwamba huyu kweli, huyu mzee kweli ana nia na mimi ya kunisaidia? Utatambuaje kama huna hii roho ya ufahamu? Vijana mnahitaji Roho Mtakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri uko salama. Bila Roho Mtakatifu hauko salama. Wewe ni chambo, ni chakula cha watu. Tafuta hii. Hakikisha uko nayo. Maana Roho akishaingia ndani yako ataleta roho ya ufahamu. Roho ya ufahamu maana yake hii analeta uwezo wa kuelewa mambo, wa kutambua makusudi ya watu wanaokuja mbele yako. Utaelewa, utatambua. Roho Mtakatifu ni faida. Bahati mbaya dunia hii haimtambui. Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu atakuja duniani, lakini watamtambua tu wale wanaoelewa, waliofunguliwa fahamu zao, lakini dunia haimtambui. Dunia haimtambui. Na kuambia na kuhakikishia, vijana wetu wengi hawamtambui Roho Mtakatifu kwamba ana faida kiasi gani, hawamtambui. Unajua watu wanafikiria Roho Mtakatifu yani ni kuja uwe mtu wa kulialia kanisani basi inatosha, utoe kamasi, uimbe imbe basi, upige pawa. No, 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 no. Hao ni mambo machache sana. Roho Mtakatifu anazo roho saba ambazo zinatakiwa ziwe juu yako. Hizo ndio roho zilizokuwa kwa kina Danieli, kwa kina Yusufu, mpaka wakapanda vyeo wakawa mawaziri wakuu, wengine wakawa washauri wa maraisi. Roho Mtakatifu mpaka marais wa wakati ule, wakuu wa falme wakasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya miungu iko ndani yake? Roho Mtakatifu ni package kamili kwa ajili ya maisha yako. I'm advocating for it. Ninakushauri ujiulize, ujihurumie. Wewe ambaye hauna Roho Mtakatifu, upo tu unatembea gizani. No, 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 no. Sema no leo. Nataka nipate package. Nataka hizi roho saba za Roho Mtakatifu. Nataka niwe na uwepo wa Mungu. Nataka niwe na hekima ya Mungu. Nataka niwe na ufahamu wa Mungu. Maana these are all different dimensions. Haya ni matawi tofauti tofauti ya Roho Mtakatifu. Hii ni mizizi tofauti tofauti ya Roho Mtakatifu. Anapokuja kwako, kuna mzizi wa uwepo wa Mungu, kuna mzizi wa hekima ya Mungu, kuna mzizi wa ufahamu wa Mungu. Vyote ni tofauti. Hekima inakuongoza kufanya vitu sahihi. Ufahamu unakuongoza kutambua mambo yanayokuja mbele yako.